Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na haka ka ugomvi fulani hivi ambako kametokea Marioo na Juma Lokole.
Yep.
Marioo kuonekana amekasirishwa sana na kitendo cha Juma Lokole kuonekana kama anamtafutia vita yeye pamoja na Harmonize, kitu ambacho Marioo hajapenda.
Okay.
Na tukumbuke Marioo ameweza kualikwa, amepewa nafasi kwenye tamasha la Harmonize la Afro East Carnival ambalo linaenda kufanyika tarehe 5 mwezi wa 3.
Yep.
Unaona bwana, sasa Juma Lokole bwana, yeye ameweza kupita kwa Ommy Dimpoz, story ndipo ilikoanzia.
Mm. Yep.
Kwa Ommy Dimpoz kule, story ndipo ilipoanzia. Ommy Dimpoz yeye aliweza kuposti video ambayo inamuonesha akiwa Marioo na yule producer Aba.
Mm.
Alafu akaja Ommy Dimpoz akaandika kwaya vipi? Yaani kwamba jamani, kwaya vipi, tunaweza kutengeneza kwaya?
Tutoe. Mm.
Unaona, sasa tunafahamu Harmonize ndo mtu ambaye anataka kufanya remix ya wimbo wa dini wa Omoyo kutoka kwake Janemiso.
Okay. Sawa.
Sasa Ommy Dimpoz design kama si unajua mzee Masiala anasema kwaya vipi jamani?
Yeah.
Marioo akaja akasema kwamba kitu ambacho Marioo alikuja kumwambia Juma Lokole hapa, kitu ambacho Marioo amekuja kumwambia Juma Lokole nani, kitu ambacho Marioo alimwambia Ommy Dimpoz ni kwamba mzee Nyembo, naona kwaya inaondoka.
Dimples. Sawa.
Kwamba bwana mzee Nyembo, ukitoa kwaya naona zinatembea bwana.
Kwaya ukitoa inatembea sana. Kwa maana yake ni sawa tu kwamba mwangu vipi mapiano tufanye? Mwangu mapiano si inatembea sana, ndio muziki ambao uko mjini sasa hivi.
Pia inatembea.
Mm.
Kwa Juma Lokole akadhani kwamba hawa watu
Mm. Una mjungu Harmonize.
wanamtupia fulani hivi msenkenyo fulani hivi wa chini chini Harmonize.
Okay.
Kwa amekuja kuchukua zile posti, amechukua yale majibishano akaja akaposti kwake alafu akacheka.
Sawa.
Marioo akawa amemind sana kile kitu.
Mm.
Na kuja na kusema kwamba oya, afu mbona unapendaga sana kunigombanisha na Makonde? Wakati mimi sina noma yoyote. Wewe kama unajiweza si upambane vita yako mwenyewe brother. Kwani ni lazima uniingize mimi? Mbona hujawahi kunisapoti harakati zangu? Usipende kunitengenezea ubaya kwa lazima, mimi sina ubaya na mtu yoyo.
Sawa.
Kwa jamaa amemind kwanza kwamba Juma Lokole yaga anapenda tu kusapoti kile kitu chenye chuki.
Ukugombanisha. Mm. Lakini kuna ni hamna.
Harakati zangu za mziki, nimetoa labda wimbo.
Ukiona tu Marioo yuko na yuko posti usapoti ni nini? Ukiona Marioo yupo na Mimasi una posti, wameungana ni. Kwa hivyo, kwa hiyo anasema kwamba mbona hujawahi kunisupport harakati zangu za muziki? Kunipambania hivyo, lakini kwenye maisha kama haya ndio kidogo nataka uyakuze yawe makubwa zaidi. Sio ushikaji. Kama unaweza kupambana, pambana kivyako bila kuhusisha watu wengine.
Sasa kwamba Marioo mchane mpumbavu huyo, ndo kazi yake kugombanisha watu. Kwa sababu kwamba Marioo mwambia aise anapenda sana chuki. Huyu mwingine anasema kwamba Marioo kweli mtupu. Hajui wewe uko unapiga kazi, mambo ya uchawa na maugomvi wewe hunaga, mpe za usoni huyo. Kwa sababu kwamba tafadhali Marioo toa ya moyoni. Kwa sababu kwamba Marioo mwambie huyo kazoea sana unafiki. Kwa sababu kwamba Marioo jamani, huwa anasupport mahusiano yako yasivunjike. Tena Juma Lokole ndo mtu ambaye anemshawishi sana mpenzio akubebee mimba.
Hizo sio harakati za maisha yake, hizo ni ndogo ndogo sana. Yaani harakati zake za muziki, yani kazi nini, Marioo katoa kitu kipya jamani, mkacheki nini, vitu kama vile.
Eti Juma Lokole ndo aga anasupport sana Mimi Masi ambebee mimba.
Tena mbebee, akubebee mimba. Mm.
Yeye mwingine akaja akasema kwamba Marioo, usicheke huyo anavyomchukia yeye, anataka watu wote wamchukie. Haige mfano huyo sasa kwamba anajenga chuki. Kesho Mondi hayupo, sijui ataweka wapi sura yake.
Anajenga chuki na watu. Atatafuta cha mwingine, atamia hata kwa Rayvanny, kwa Mbosso, hivyo yani. Ila anaweza sio kwenda kwa jeshi.
Kwa sababu kwamba bora umemwambia kazidi huyu naye uchawa wa Wasafi anataka kila mtu awe na bifu na Harmonize. Yaani Juma Lokole sijui anafeli wapi ese. Kwa sababu kwamba Juma si kazi yake jamani ya umbea, na umbea ni kutoa data za ukweli zisizomhusu.
Ndo kazi ya umbea.
Ni kutoa data za ukweli
Unatoa taarifa za ukweli ambazo hazikuhusu, hazimhusu muhusika.
ambazo hazikuhusu wewe unaitoa.
Okay.
Huyo ameingia saa kwamba akili kubwa sana Marioo, achana na choko huyo. Kwa sababu kwamba bora umemwambia ukweli. Mwingine asema kwamba Marioo fresh kabisa, kama anamchukia yeye apambane na chuki zake mwenyewe. Sasa kwa Marioo ndoo zake hizo hatoi support kwa msanii yeyote zaidi ya WCB. Wengine kazi yenu ni kuwagombanisha tu mumchukie Konde, bora umempa makavu.
Kwamba yani atasupport kina Zuchu kina nini, ila wengine anataka tu muwepo kwenye saiko yake, yani hana hataki kuwa na beef na wewe,
Ni kukuongelea mabaya.
yani maana yake atawaposti lakini haposti kwamba Marioo akatoa ngoma mpya inaitwa Te Amo, inaitwa si nini Mia Mall. Na hawezi kuona akimwona Marioo yupo na mwanamke anasema tayari nitieni mimasi kimeumana huku. Hizo ndo anacho Juma Lokole anachofanya, ndo kazi ya mbea, lakini asimlaumu sana. Kazi yake sio kupromote, yeye sio promoter, apromote nyimbo za watu. Anapromote za Mondi kwa sababu ni bosi wake.
Jamaa gana hata za Lava Lava kina Mbosso na nani nakutaga hata promotion yao pia ni ndogo sana.
Ndogo, ndogo sana. Yaani hadi tokea labda ile ngoma labda imesikika sehemu fulani au imefika sehemu fulani, anakuja na post sasa kwamba ngoma ya Mbosso imefanya hiki na hiki na hiki. Lakini kazi yake ni umbea. Yaani kazi yake ni umbea. Kwa hiyo usimlaumu, ndo kazi yake hiyo official. Sio kazi nyingine.
Huyu sasa kwamba bonge la ese hata sijamaliza mbona Marioo jamani. Kasa kwamba badilika Juma Lokole, umezidi kujichetua sana ise. Maisha ni zaidi ya Diamond Platnumz na Mama Dangote. Jifunze kubalance shobo kidogo. Wanawatukuza sana hao mpaka kuna wakati wanajisahau kuwa Mungu ndo mgawa riziki na sio Diamond wala Mama Dangote. Kiukweli unaboa sana Juma Lokole. Muda wote wao unataka watu wamchukie wale ambao wanachukia Diamond, anawachukia Diamond. Haiwezekani. Usipangie watu hisia. Wewe ukimchukia Harmonize inatosha. Weka akiba maneno na matendo, mdogo wangu. Sponsor anakufa muda wowote. Wala Diamond sio Mungu kwamba ataishi milele.
Unabaki.
Na kama unadhani utajiua baada ya yeye kufa, Mungu anaweza akazuia hicho kifo.
Unaona unavyomtegemea mwamba wewe, baada ya mshikaji akishakata moto naweza kusema nijiue sasa.
Wewe unaweza kujiua wewe.
Okay.
Sasa Mungu anaweza kuzuia kifo ili uone adhabu za dunia kwanza. Au nadhani na hilo pia Mama Dangote anaweza kuhakikishia halitotokea. Mwanaume gani wewe usiheshimu hata utu wako binafsi? Hebu hata siku moja jisahau basi, mpost hata mamako mzazi kidogo, labda utapata sawabu. Wewe kutwa Mama Dangote heshima, kutwa Diamond. Huku unawabania wote wasioelewana na hao wafalme. Tawile Baba, Mungu wetu sote, sio wenu peke yenu, ila weka akiba maneno, kesho nakuja. Unaweza kuwa chawa na bado ukahubiri amani.
Okay. Jumbe mzito na mzuri.
Hata kabisa.